Akifungua kikao cha halmashauri kuu ya Umoja wa Maaskari Wastaafu huko Kijangwani, amesema miongoni mwa huduma hizo ni kuwaweka karibu ili kuweza kupata michango katika kuendeleza nchi. Mheshimiwa Salama ameuomba umoja huo wa wastaafu kushirikiana kwa pamoja katika kuweka mikakati ya kuwaelimisha vijana juu ya umoja na mshikamano pamoja na kulinda amani ya nchi.
Kulinda na kuhifadhi na kutunza yale ambayo serikali wanayafanya. Serikali inafanya mambo mengi mazuri, lakini kuna wachache wanaoamua kuharibu miundombinu, wanaamua kuharibu hata visima vyetu vya maji, lakini hata maeneo ya umeme yanachimbwa mchanga, unakuta nguzo zinaning'inia, lakini sisi sote tupo. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwa umoja wetu, kwa mapenzi ya nchi hii, basi tuendelee kutunza maeneo yetu.
Mwenyekiti wa Umoja wa Maaskari Wastaafu Kanali Miraji Musa Vuai amesema jumuiya hiyo imewasaidia kubuni miradi ya kujiendeleza kiuchumi inayowasaidia katika maisha yao.
Ambayo itatusaidia kuweza kuinua hali zetu za kiuchumi. Tatu, kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama na amani wakati wote.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.